Huduma za mitandao ya kijamii Facebook, WhatsApp pamoja na Instagram zimerudishwa baada ya kukatika karibu masaa 6, Facebook imesema. Kampuni hiyo inasema sababu ilikuwa ni mabadiliko yaliyofeli ya kimfumo. Huduma zote tatu zinamilikiwa na kampuni ya Facebook na hazikuweza kupatikana kwenye wavuti au kwenye programu za simu. Down Detector ambayo inafuatilia kukatika kwa huduma za mitandao ya kijamii ilisema ni hitilafu kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani katika historia ya mitandao ya kijamii, na ripoti zaidi ya milioni 10 za matatizo kutoka kwa wateja ziliripotiwa. Huduma zilikatika saa 10 kamili na watumiaji kuanza kupata huduma hizo mnamo saa 4 kamili. Katika taarifa ya Jumanne, Facebook ilisema kuwa mabadiliko mabaya ya usanidi yaliathiri zana na mifumo ya ndani ya kampuni ambayo ilikuwa vigumu kujaribu kusuluhisha shida. Iliongeza kuwa hakuna ushahidi kwamba data ya watumiaji imeathiriwa kutokana na wakati huu kukatika kwa huduma. Siku ya Jumatatu, Facebook ilituma ujumbe wa kuwaomba msamaha wale walioathiriwa na kukatika kwa huduma zake. Watu wengine pia waliripoti shida kutumia huduma nyingine zinazotegemea Facebook kama Oculus, na programu ambazo zinahitaji kuingia kwa Facebook ziliathiriwa, ikiwemo programu ya Pokemon Go. Kukatika kwa kiwango hiki kwa muda mrefu ni nadra. Mnamo 2019 Facebook na programu zake zingine hazikuweza kufikiwa kote duniani kwa zaidi ya masaa 14. Kampuni zingine kadhaa za teknolojia pamoja na Reddit na Twitter zilichekelea Facebook kupata shida hizo. Usumbufu huo unakuja siku moja baada ya mahojiano ya mfanyakazi wa zamani wa Facebook ambaye alivujisha nyaraka kuhusu kampuni hiyo. Frances Haugen aliliambia shirika la habari la CBS Jumapili kwamba kampuni hiyo ilikuwa imeweka kipaumbele ukuaji juu ya usalama. Siku ya Jumanne atatoa ushahidi mbele ya kamati ndogo ya Seneti katika kikao kinachoitwa Kulinda Watoto Mitandaoni juu ya utafiti wa kampuni hiyo juu ya athari za Instagram kwa afya ya akili ya watumiaji wachanga. Kukatika kwa huduma za mtandao mikubwa ya kijamii sio jambo geni. Wiki moja iliyopita kwenye huduma za mtandao wa Slack katika kwa muda. Kinachofanya hii ijulikane ni kiwango cha watumiaji. Hitilafu ambazo huhusisha mfumo wa jina la domaini hutatuliwa haraka. Mara nyingi pia huwekwa ndani na watu wengine hawawezi kufungua wavuti ambayo inaweza kutazamwa katika nchi nyingine. Ukatikaji huu hata hivyo ulikuwa ulimwengu mzima na uliathiri kila njia nyingi za Facebook. Wa muda ambao huduma hiyo ilipotea pia sio kawaida. Kulikuwa na ripoti za ghasia katika makao makuu ya Facebook wakati mafundi walipofanya kila juhudi kurekebisha shida. Wiki ilikuwa tayari imeanza vibaya kwa Facebook baada ya mfichuzi katika kinachoitwa Facebook kujitambulisha siku ya Jumapili, lakini wiki sasa imekuwa mbaya zaidi kwa mtandao huo wa kijamii. Mimi naitwa Sponsor, usisahau kusubscribe. Hii ni The Updates. Bye bye.